Kwa majina naitwa Busoro Mohamed Pazi, ni diwani wa kata ya Buguruni. Mimi katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwangu mimi binafsi na wananchi wa kata ya Buguruni ni mwaka ambao umeonyesha mafanikio makubwa sana. Na mimi nimekuwa nikizungumza katika kipindi cha mwaka mmoja tu, kata yetu ya Buguruni imepatiwa takribani bilioni 4 karibu na milioni 200 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, na miradi hiyo imelenga katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni swala la miundombinu, lakini eneo la pili sehemu ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, na eneo la tatu katika masuala mazima ya kuinua na kuboresha miundombinu ya elimu. Kwenye kata yetu ya Buguruni katika kipindi hiki tu cha Januari mpaka Disemba katika utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan tumepatiwa zaidi ya milioni 800 kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu, ikiwemo pia kujengewa madarasa 12 yaliyojengwa katika ule mpango wa kukabiliana na maambukizi ya uviko 19. Sisi kwenye kata yetu ya Buguruni tumepatiwa shilingi milioni 240 ambayo imetusaidia kujenga madarasa 12, na madarasa yale yameweza kuwawezesha wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika mwaka huu wa 2022 wote wameweza kuingia madarasani. Kwa namna pekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana anayoifanya ya kuhakikisha anatuletea maendeleo hadi kwenye kata zetu huku chini. Kikubwa tunamwombea sana heri, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema ili aweze kututumikia wananchi wa Tanzania. Tunaamini mpaka atakapofika katika kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, wana CCM na wananchi wa kata ya Buguruni na Tanzania kwa ujumla tutakwenda kumpigia kura rais wetu kama asante, kutokana na kazi kubwa sana anayoifanya katika kipindi hiki kifupi, ambapo matunda yake kila mtu ameiona. Tumeona nchi yetu imejengwa katika kila kona, mahospitali, miundombinu ya barabara, madaraja, lakini kadhalika katika sekta ya elimu na sekta nyinginezo.